Miti hubaki mikavu ipukutishapo majani yake, na mioyo hubaki na simanzi pamoja na upweke ipotezapo vipenzi vyake. Tuliingia katika majonzi mazito kutokana na mguso wa kishindo ambacho kwa kawaida mizani ya moyo haiwezi kuhimili. Karibu, hii ni makala maalumu ikiangazia vifo vya wanachama wa TLS vilivyotokea kwa kipindi cha miaka mitatu, yani mwaka 2019 hadi mwaka 2021. Ninaye kusimulia makala hii si mwingine, ni mimi Joseph Gandye. Karibu. Ndani ya kipindi kifupi, chama cha mawakili Tanganyika kimewapoteza wanachama wake zaidi ya 100, hali ambayo ilileta simanzi kubwa katika nyakati tofauti. Mishumaa imezimika, ni tanzia inayozorotesha afya na tabasamu letu. Licha ya wapendwa wetu kuondoka, kamwe hawawezi kusahaulika, kwani mazuri yao bado yanaendelea kuishi katika mioyo yetu.
Kubwa zaidi kutoka kwa mzee Bomani, nilijifunza kuwa mtu wa kawaida. Unafanya kazi kiongozi, lakini wewe ni mtu wa kawaida, unahusiana na kila mtu. Nasema wanaomfahamu hata katika uzee wake, mahali popote pale ulipokutana na mzee Bomani, hukuona ni mtu wa mbwembwe. Nilijifunza umuhimu wa kuwa na nidhamu. Nilijifunza uhuru wa kuwa, uwezo wa kuwa mwaminifu.
Ucheshi wa Elibariki ulikuwa tofauti na wengine. Elibariki alikuwa yani anapenda kuongea. Kila mara anakuja labda njaa inaniuma Shakila hivi, yeye ananiambia. Na labda ukimwekea chakula utashangaa anasema sijui mchuzi, alikuwa anapenda sana mchuzi, maharage alikuwa anapenda sana. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye alikuwa hawezi kujificha. Shakila leo umeniwekea hivi, mbona hivi? Kwa hiyo na misi vitu vingi sana kutoka kwake. Kwa sababu alikuwa mcheshi, yani lazima huku jikoni aje kunisalimia. Yani akifika tu Shakila lazima.
Ndugu yangu Elibariki alikuwa ni mtu namkumbuka sana kwa ucheshi wake, lakini ni mtu ambaye alikuwa anatii sheria. Nakumbuka kuna neno moja alikuwa anapenda kulisema kwamba jionye, ujionye mwenyewe kabla jambo halijatokea. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayetii sheria, mcheshi sana, yuko tayari kujifunza muda wote. Kama kuna kitu hajakielewa, yuko tayari kuonyesha ushirikiano kuhakikisha kwamba jambo fulani ambalo mnakuwa mnalifanya basi linafanikiwa katika kiwango cha hali ya juu.
Kwa mwaka 2019 mawakili 27 walifariki, na miongoni mwao ni Delphine Kimbori, Pendo Shamte, Martin Matunda, Herbert Nyange na wengine. Wote hawa walifariki kwa magonjwa na sababu mbalimbali, lakini sisi kama mawakili hatuna budi kuachana na tabia za wasadikika, maana wao hutafuta fimbo baada ya kuumwa na nyoka, na siku zote kinga ni bora kuliko tiba.
Tatizo moja kwamba huu ugonjwa wa corona ukiufuga, kufuga kwake ni kule kujisikia mtu unaanza kujisikia vibaya, lakini unasema huenda tu ni mwili umechoka. Ni vema mtu kujikagua mapema. Huu ugonjwa ukiufahamu mapema, gharama yake ni ndogo sana, haizidi zaidi ya shilingi 51,000. Lakini ukiuacha ukaingia hatua nyinginezo, ndugu yangu, gharama yake ni kubwa sana na uhai wako upo hatarini. Mkiwa kwenye vyombo vya usafiri, tumia barakoa. Tukienda mahakamani, kama tunatakiwa kuingia huko, lazima tuvae barakoa. Tuhakikishe tunaweka umbali. Ile misongamano ya watu tuiepuke. Tujijali sana. Haijalishi kwamba wewe ni kijana au ni mtu mzima, haijalishi. Vile vile tufanye mazoezi. Mawakili kazi zetu kwa sehemu kubwa tunakuwa tunafanya kazi za kukaa. Huenda tunakosa uwezo wa kuwa na kuipasha moto miili yetu. Ni vyema tuweke utaratibu wa makusudi kabisa na tuwe na nidhamu nao wa kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi unafanya mwili wako kuwa imara, tayari kabisa kuweza kupambana na virusi vya corona. Vinaweza vikakuingia lakini huenda visikudhuru au madhara yake yatakuwa ni madogo. Tufanye mazoezi kwa maana ya mazoezi kweli kweli, kwamba kama unafanya mazoezi basi walau mara 4 au mara 5, lakini kila siku kwa wiki angalau kila siku sio chini ya dakika 30 kwa mazoezi ya nguvu.
Jua la mwezi Septemba mwaka 2020 halikuzama peke yake, bali lilizama na mwandamizi katika masuala ya sheria nchini Tanzania, ambaye ni marehemu Judge Mark Dahn Bomani. Bomani aliyezaliwa mwaka 1932 alifariki mwezi Septemba mwaka 2020, ambapo marais wastaafu, waziri mkuu, TLS na watu wengine walihudhuria mazishi yake.
Bomani ambaye aliwahi kuhudumu kama jaji atakumbukwa kwa mambo mengi nchini Tanzania na nchi za kusini mwa Afrika.
Mzee Bomani alisaidia Namibia kuandika katiba yao, ya katiba ya Namibia. Lakini alikwenda kule kama mshauri. Alikaa kule nadhani ilikuwa miaka 2 akiwa mshauri Namibia. Na Wanamibia wanamheshimu sana. Na mnajua yeye ndiye alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Mtanzania.
Katika kipindi cha mwaka 2020 pekee, mawakili 43 walipoteza maisha. Hata hivyo, mawakili wamekuwa wakifariki kwa sababu mbalimbali, huku wengine wakishindwa kumudu gharama kubwa za matibabu. Hivyo suala hili limeipelekea TLS kuanzisha mfuko mpya wa dharura kwa ajili ya kuwasaidia wanachama wanapopata majanga makubwa au kutomudu gharama za matibabu.
Ndugu mawakili wenzangu na wanachama wa Tanganyika Law Society, ninazungumza nanyi kuhusiana na uamuzi wa baraza la uongozi la chama chetu Tanganyika Law Society kuanzisha mfuko unaitwa Emergency Relief Trust Fund, mfuko ambao unalenga kuweza kuwapatia wanachama wa TLS nafuu au msaada pale wanapopata majanga makubwa au matatizo makubwa ya kiafya ambayo yanahitaji mtu kuweza kusaidiwa ili kuweza kupata matibabu zaidi. Kawaida ni kwamba mtu anatakiwa kuwa na bima yake yeye binafsi au mwajiri wake ameweza kumpatia, lakini ili kama kunatokea matukio au mtu anapata ugonjwa mkubwa ambao gharama zake ni kubwa sana, huenda sisi kama wanachama tukijua kwamba sisi pamoja ni ndugu, ni kaka na dada katika taaluma ya kisheria, tuna jukumu la kusaidiana na kubebana. Tunavyoitana kwamba ni mawakili wasomi, tuna jukumu vile vile la kujenga, la kuwa na undugu. Undugu wa kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika matatizo na kujaliana na kuonyesha kwamba tuna mshikamano wa pamoja katika raha na katika tabu na vile vile tunapokuwa kazini. Sasa miaka hii ya karibuni tumeshuhudia baadhi ya mawakili wanapata magonjwa ambayo kwa kweli yana matibabu yake yanahitaji gharama kubwa sana. Pengine watu wanatakiwa kusafirishwa nje ya nchi au hata kama ni hapa ndani, utakuta kwamba sehemu kubwa ya zile bima walizonazo haziwezi kubeba, haziwezi kuwasaidia kupata zile, kugharimia zile gharama ambazo wanatakiwa kuzilipa. Kwa hivyo baraza la uongozi la TLS baada ya kutafakari haya yote likaamua kuanzisha huu mfuko wa Emergency Relief Trust Fund. Ni mfuko ambao uko chini ya bodi ya wadhamini, lakini ambao kila mwanachama wa TLS ambaye ni wakili ambaye ni mwanachama hai ana haki nao, atatakiwa vile vile kuweza kutoa mchango. Mfuko huu tunategemea mchango wa kwanza mkubwa utaweza kutoka pengine kwa wenzetu wa Deceased Advocates Trust Fund na wanachama zaidi kuanzia huu mwezi Disemba na Januari, mwezi Disemba mwaka huu na Januari ile mwaka 2022. Itakuwa ni kwamba ni mchango ambao wanachama wataamua iwe ni kiasi gani, lakini itakuwa unalipwa kila mwaka, na huo utasaidia basi mfuko kuweza kukua na kuweza kuongezeka. Sasa kutakuwa na vigezo ambavyo vimewekwa vya kuweza kuhakikisha kwamba mwanachama anaweza namna gani anaweza kustahili. Lakini cha msingi ni kwamba ili kuweza kunufaika utatakiwa mtu kwanza uwe na bima. Uwe na bima licha kwamba ni mwanachama wa TLS, lakini vile vile lazima uonyeshe kwamba una bima ambayo inafanya kazi. Lakini sasa pengine ile bima yako haiwezi kugharimia hivyo vitu, basi baada hapo umetokea janga ambalo kwa kweli ni kubwa na linalazimika kwamba mtu aweze kupata msaada wa kutoka Emergency Relief Trust Fund. Kwa hiyo ni vyema tukajua kwamba namna ya kusaidiana na kuweza kuendelea pamoja ni kuwa na mfuko ambao ni madhubuti, ni mfuko ambao tunauendesha sisi wenyewe na utatusaidia basi ili kuhakikisha kwamba watu wa kada ya sheria ni watu ambao wanaheshimika na wanaheshimiana, na vile vile ni kwamba ni watu ambao wanajaliana.
Kwa mwaka 2021 hakika tani za maumivu ziliongezeka maradufu katika mioyo ya wanasheria. Ni tanzia iliyozorotesha afya na tabasamu la mawakili.
Kwani ndani ya miezi miwili, yani Januari na mwezi Februari, mawakili takribani 30 walifariki dunia. Hata hivyo, ndugu, jamaa na marafiki hawaachi kuwakumbuka.
Kwa mfano, Profesa Kanywanyi alikuwa ni expert katika mambo ya social security, mambo ya insurance na law in general, lakini ameacha, ametujenga. Hata mimi kama ni masuala ya insurance, I can put my head and mind into it. Ile ukarimu wake, there was never a moment ya kujivuna, ya kuchelea kwamba nikifungua hapa huyo atafaidi. Hapana. Halafu he was truly a patriot.
Profesa Emeritus Josephat Kanywanyi alizaliwa mwaka 1938 mkoani Kagera. Alisomea na kubobea katika masuala ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuajiriwa na chuo hicho kama mhadhiri mahususi mnamo mwaka 1967. Profesa Kanywanyi alifariki mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kamwe TLS haitamsahau katika mchango wake wa uongozi katika mfuko wa DATF.
Kama mwenyekiti wa DATF amehakikisha mfuko huo unawasaidia familia za mawakili waliofariki kukua na kuweza kufikisha ukwasi wa zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Mfuko huo umeweza kuongeza kiwango cha mafao ya wafiwa kutoka shilingi 400,000 hadi kufikia shilingi milioni 6. Yeye na wadhamini wenzake wamehakikisha kuwa fedha hizi za wanachama zinatunzwa vizuri bila kupotea. Ni jukumu letu kubwa kama wanachama wa TLS kuweka misingi imara ya kuendesha mfuko huu na kuhakikisha wanachama wetu wanaendelea kunufaika nao.
Mimi nilikutana na Profesa Kanywanyi mara ya kwanza 1960. Naingia standard 9, yeye anamaliza standard 12. Zunguka zunguka kwenye masomo, nimekutana naye tena mwaka 1966, naingia mwaka wa kwanza chuo kikuu, Na yeye anamaliza, ameanza kazi ya tutorial assistant. Profesa Kanywanyi kama the longest serving law professor ametutia moyo, ametu inspire kutoa nafasi ya kupokea na kufundisha upcoming lawyers, not so much caring sasa wana contribute what, wanafanya nini, akiamini kwamba it's not a loss kupokea mtu ukamjenga akapata better position akaenda elsewhere. Kwa mfano, recently there is a lady tumekaa naye miaka toka 2016, kumbe huko kwenye kufanya interviews ameonekana anafaa kuwa resident magistrate. Juzi katufahamisha, tulishangilia. We don't consider it a loss. Na niseme maadili yetu sisi hata kiuchumi, we have never been over ambitious. We earn what we earn and we spend what we spend.
Elibariki alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, lakini ni mtu aliyekuwa anapenda kufanya kazi zake kwa wakati.
Kwa wengine dalili za kuzimika kwa mishumaa zilionekana, lakini hali ilikuwa tofauti kwa kijana machachari Elibariki Zakaria, kwani yeye ilimchukua takribani masaa 2 hadi 3 kutoka kuanza kuumwa hadi kufariki. Na siku ya kifo chake alihudhuria kazini kama kawaida. Alicheka na kufurahi na wenzake. Hakuna aliyejua nini kingefuata.
Kimsingi mimi nilionana naye siku moja kabla ya kifo chake. Alikuja ofisini akafanya kazi, mida mchana akaondoka. Kesho yake ndipo napewa taarifa kwamba bwana mwenzetu ametutoka. Lakini kimsingi tuliagana kama mawakili tunaosaidiana katika kazi, akiwa anaenda kufanya shughuli zake nyingine, ilikuwa ni nje ya ofisi. Kwa ilikuwa ni kawaida kama wafanyakazi tukiagana basi na kutakiana heri katika kile unachoenda kukifanya huko, kwa mategemeo kwamba tungeonana, pasipo kujua kwamba ndio ilikuwa mara ya mwisho naongea na ndugu yangu Elibariki.
Sisi kama mawakili tumeumia na tumepata pigo kubwa sana kuwapoteza mawakili wenzetu, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kinachotupasa ni kushukuru na kuendelea kuwaombea wapumzike kwa amani.
Elibariki alikuwa ni rafiki, ni mtu ambaye nimesoma naye darasa moja, ni mtu ambaye alikuwa analeta ucheshi pale mnapokuwa mmekaa.
Yaani lazima alete faraja pale mnapokuwapo. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake na tutazidi kumwombea aendelee kupumzika kwa amani.
Mnamo miaka ya 1990, familia za mawakili walio wengi walikuwa wakishindwa kumudu gharama za mazishi pindi wapendwa wao wanapofariki, jambo ambalo lilisababisha TLS kuja na mbinu mbadala.
Kumekuwa na maswali kutoka kwa baadhi ya mawakili wakitaka kujua kiini cha mfuko ambao tunao unaitwa Deceased Advocates Trust Fund. Kwa Kiswahili ni mfuko kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba ni mfuko wa kusaidia familia za mawakili ambao bahati mbaya wanaondoka duniani. Sasa mtajiuliza kwa nini tulianzisha huu mfuko kusaidia ndugu na jamaa ambao marehemu mawakili wanawaacha nyuma. Mnamo mwaka 95 uongozi uliokuwa madarakani ulisikitika sana kuona kila anapofariki wakili, tukienda kwenye msiba tunakuta hali si nzuri ya kifamilia. Familia inashindwa kumudu hata gharama za msiba wenyewe. Tukawa wale ambao tumefika kumsindikiza mwenzetu tunachanga kidharura, tunasaidia katika gharama hizo. Sasa mwaka 95 wakati akiwa rais marehemu Mbuya Evarist, likaja wazo kwamba tuweke mfuko rasmi ambao mwanzoni ikiwezekana uchangiwe kwa hiari, kusudi anapopata tatizo wakili tuweze kutumia huo mfuko kusaidia familia. Mwezi Novemba mwaka 95 ikaamuliwa uwe ni mfuko rasmi kwa mfumo wa a trust. Kwa hiyo ukawekwa huo mfuko na mkataba wa wadhamini ukatengenezwa. Wadhamini wa kwanza kwa maana ya trustees walikuwa ni wakili mwandamizi Mohamed Ismail, jaji mstaafu, lakini wakati ule alikuwa ni wakili mwandamizi jaji mstaafu Thomas Bashite Mihayo na mimi Charles Rwechungura. Tukawa ndio wadhamini waanzilishi, na Mr. Evarist Mbuya, wakili Evarist Mbuya akawa ameweka sahihi kwa niaba ya chama cha wanasheria. Basi mfuko umeanza kukua polepole, na jinsi wanachama wanavyokuwa wengi na mfuko ukawa unaendelea kukua.
Kimsingi, mfuko wa DATF umekuwa na manufaa makubwa katika familia pindi mpendwa wao anapoondoka.
Mimi kwa majina naitwa Boke Mohamed Magaria, ni mjukuu wa kwanza wa Profesa Josephat Kanywanyi. Babu sikujua kama aliniweka kama beneficiary kwenye huu mfuko. Huu mfuko kwa namna moja ama nyingine umetusaidia kutuendeleza maendeleo kama hapa nyumbani, kama mnavyoona kuna ujenzi unaendelea. Umetusaidia kwenye vitu vingi, kusolve issues mbalimbali za hapa, mahitaji yetu binafsi umetusaidia. Lakini mimi ninachopenda huu mfuko uendelee, kwa sababu mfuko una faida sana kwa familia ya marehemu. Yeah, una advantage kubwa sana kwa sababu unakuta kuna muda labda sio tu kuna hawa marehemu ambao kuna wengine wanajiweza, lakini kuna wale ya marehemu ambao wanafariki lakini anaacha familia bado watoto wadogo. Kwa hiyo hela au mfuko unasaidia kukidhi mahitaji ya hiyo familia yake aliyoiacha marehemu.
During the process ya burial ceremony, kulikuwa kuna mtu from Tanganyika Law Society alinitafuta, so tukawasiliana, akaniambia kwamba kuna mfuko kama huo. Akawa amenielezea, akanielezea kwamba baba aliandika beneficiaries, ambao beneficiaries tulikuwa watatu, tulikuwa wanne I mean. Lakini walikuwa wanataka kupata mtu ambaye amezidi miaka 18 au mkubwa kati ya wote hao. So I was the one. So wakanitafuta, tukawa contacted to wakatupatia cheki. Kwa kweli mfuko ulitusaidia kwa namna kubwa sana, kwa sababu kama tunavyojua Msiba hauna tarehe, hauna siku, ni Mungu tu mwenyewe anapanga kwamba leo kitokee jambo fulani. Na kwa sababu sisi tulipokea taarifa kwa mshtuko sana, and by that time tulikuwa hatuna any amount. Kwa hiyo yani kikweli ilitusaidia sana. Tulifanya the whole burial ceremony kwa amani, kwa furaha. Yani at least kulikuwa kuna backup fulani. Kwa hiyo tukopo everything from here to Dar kwenda mpaka Arusha, we all got covered. Tunafurahi na tunashukuru sana. And I guess huu mfuko usiishie tu hapa, uendelee katika sehemu tofauti tofauti na watu katika sekta tofauti tofauti. Nahisi wakiiga mfano huu tutafika mbali.
Hata hivyo, management ya mfuko wa DHF hukumbana na changamoto ya utoaji wa fedha kwa wakati pindi mnufaikaji anapokuwa ni mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18.
Tuko makini sana kwamba atakayekuwa kaandikwa ndio huyo atakayelipwa, hata kama ikiwa kuna tofauti gani, kwa sababu tunajua yule mtu alipokuwa hai alikuwa anajua watu wake ni wakina nani. Sasa yule aliandikwa, sisi hatuna madaraka kabisa ya kubadilisha. Tunamlipa yule anayehusika na tunategemea yeye atatekeleza wajibu wote atakaokuwa unamkabili. Kitu kingine ni kwamba unakuta kaandikwa mtu ambaye hana umri wa kuweza kufanya hiyo kazi, sababu wengine sijui kwa sababu gani wenyewe wanaandika mtoto ambaye yuko miezi fulani au miaka 3. Sasa wale hawawezi kuwa na dhamana hiyo au uwezo huo wa kuja kuchukua pesa na kuzifanyia kazi. Na sisi pia inakuwa tungefanya kosa kufanya kama mkataba na mtu ambaye yuko chini ya umri. Tunashauri siku zote kwamba awe mtu mwenye miaka 18 na kuendelea, na mwenyewe atazame kwamba je, huyu atawezekana kupatikana kufanya hiyo kazi, na ana akili nzuri na umuhimu, anaona umuhimu wa kufanya hiyo kazi. Sasa ikiwa kama mtu hakuacha kabisa jina au kaacha mtu ambaye hatuwezi kumpa, basi tunawaambia familia kwamba katafuteni msimamizi wa mirathi, wakileta ile karatasi tunaandika.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, watu zaidi ya milioni 1 hufariki kwa ajali za barabarani kila mwaka duniani, na Tanzania ni miongoni mwa wahanga wa ajali hizo, kwani baadhi ya mawakili walifariki pia kwa ajali, japokuwa ajali nyingi zinaweza kuepukika.
Vile vile kuna wengine kama si mawakili na wengine vijana au watu hata watu wazima, basi tunapokuwa barabarani tunatumia vyombo vyetu vya moto, tuwe na tahadhari. Tuwe na tahadhari. Bahati mbaya tumepoteza mawakili wenzetu kwa kutokana na ajali za gari. Basi tunapoendesha tuendeshe kwa mwendo ambao sio hatari, na tuendeshe kwa namna ambayo ni nzuri, tukiwa hatujatumia vileo, tunaweza kuendesha katika hali iliyo nzuri. Vile vile na mimi siwezi kuwadanganya watu ni kwamba ni vema hata unapopanda kwenye chombo chako kujikabidhi kwa Mungu. Kuna mambo mengi sana yako barabarani na ni vyema kujikinga. Na unaweza kuwa umechukua tahadhari maskini kwa upande wako, lakini yule mwingine ambaye anakuja upande ule mwingine ajali, yeye pengine hajachukua hizo tahadhari. Lakini sisi mawakili tuwe makini zaidi. Tumetumia muda mrefu sana kwenda shule na kusoma, familia au wazazi wetu na nini wametusomesha, alafu kuja kupata ajali vingine ambazo kutokana na uzembe inakuwa ni sio kitu kizuri sana. Na tujue kwamba kwa sehemu kubwa sisi tunategemea kula kwetu ni kwamba lazima uende kazini. Sasa kama usipokwenda kazini, maana yake hali ya maisha yako wewe na familia inayokutegemea itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo tuombe sana tuweze kuwa watu makini.
Nafsi inajilazimisha kudhani kuwa ni ndoto, lakini ukweli ni kwamba mishumaa imezimika. Japo nuru litaibuka, lakini hatutawaona tena. Machoni wametoweka, lakini mioyoni wamebakia. Kwa niaba ya timu nzima ya Wakili TV iliyoshiriki kuandaa makala hii, tunakutakia usiku mwema.